Ruth chapter number 1. Ruth chapter number 1. Na ningependa kuona kila mtu akishika Biblia yake. Shika Bible yako. Shika Biblia yako, fungua maandiko ya Ruth mlango wa kwanza. Kama umepata sema amen. Hii mambo ya simu kufungua Biblia, poni ni vitu wachana nayo. I want to see everybody with his or her Bible. Hallelujah. Technology has come and it has messed up with people's faith. Bwana Yesu apewe sifa. I have my phone also, I can even open it. Wacha kuchukua hii Biblia enda utafuta yako. Amen. Ruth chapter number 1 verse 14, 15, 16. Bible inasemaje?
Biblia inasema hivi: nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe,
Nao wakapaza sauti zao, wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe,
lakini Ruthu akaandamana naye.
lakini Ruthi wakaandamana na yeye.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe
Basi urejee wewe umfuate shemeji yako.
umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe,
Naye Ruth akasema, usinisini kuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu,
Watu wako watakuwa watu wangu,
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hiyo ni verse 17, 18.
16. Pale utakapokufa nitakufa nami,
Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa.
na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo hivyo na kuzidi,
Bwana anitende vivyo hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami.
ila kufa tu kutatutenga wewe nami. 18 inasema, basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Alipoona ya kwamba Ruth amekaza nia yake kufuatana na yeye, Bible inasema Naomi akawacha kuongea na Ruth. Hata kama hatuongei, bora tunaenda. Haleluya. It comes a time wakati mwingine hatutaongea, lakini tunaenda. Amen. Our Lord's Prayer. Amen. You may get seated. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu. Baba, tuna kuabudu. Bwana, tuna kuabudu. Sasa tunasema wewe Bwana, Bwana Yesu, Bwana, sema Bwana, wewe Bwana, Baba yangu kupokea utukufu. E Bwana wa mabwana, Again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her. "Look," said Naomi, "your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her." But Ruth replied, "Don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God my God. Where you die, I will die, and there I will be buried. May the Lord deal with me, be it ever so severely, if anything but death separates you and me." When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped hugging her. And may the Lord bless his name. Amen. Amen. Nataka kuongelea ujumbe mchana wa leo inayosema ya kwamba kumaanisha. Chochote unakifanya unamaanisha, hata kama kuna changamoto na kuna mambo inatokea ya kwamba inaweza kusababisha ukawacha kufanya chenye unafanya, especially chenye unafanya na ni kitu ambacho kinampatia Baba wa mbinguni utukufu, especially chenye unafanya na yote ni mapenzi yake Bwana. Biblia inaongelea mtu mmoja aliitwa Abimeleki aliyekuwa kutoka katika nchi ya Yerusalemu, ambaye maandiko inasema kulikuwa na njaa, na huyu mzee akaondoka na mke wake Naomi pamoja na vijana wake wawili, wakaenda katika nchi ya Moabu ili ya kwamba wakaweze kupata malisho. Bible nasema ya kwamba Abimeleki alipofika kwa ule mji, vijana wake waliweza kuoa. Na Bible nasema ya kwamba huyu mzee alikuja akafa, na tena vijana wake wote wakaja wakafa, akabaki Naomi pamoja na wake wa vijana wake. Biblia inasema ya kwamba Naomi maisha yake ilikaa imesambaratika. Naomi akawa tena hana tumaini, akaona ni vyema arudi kwao mjini mahali alitoka. Na Naomi akaona kama ni vyema hao wake wa vijana wake wakapata kuachana na yeye, na kila mmoja akaweze kwenda nyumbani kwao kwa watu wake. Ndiposa akaanza kuwasihi ya kwamba ikiwezekana kila mmoja akaondoke. Aliwapembeleza vile ambavyo aliwezeshewa. Ndiposa Orpa akasikia maneno ya Naomi, na Bible nasema ya kwamba akampatia bye bye, na akaanza kurudi kwao na kwa watu wake. Lakini Ruth naye alikuamilia Naomi, maana kuna kitu ambacho Ruth alikuwa anaona. Hata kama Naomi aliona kushindwa, Ruth naye alijua ya kwamba my destiny, kuna uwezekano iko ndani ya huyu mama yangu mkwe, ndiposa akamkwamilia. Na wakati ambapo Naomi anaendelea, Bible nasema kuna maneno Ruth aliongea ya kuonyesha Naomi ya kwamba hakuna mahali ninaenda. Akasema kule unaenda mimi nitaenda. Kuanzia leo nakuambia mama yangu mkwe ya kwamba watu wako ndio watu wangu, na Mungu wako ndiye Mungu wangu, na kati ya mimi na wewe kama kuna kitu kitaweza kututenganisha ni kifo peke yake. Mama mkwe, pokea maneno kwa makini, maana leo natangaza msimamo wangu. Mimi si kama Orpa ambaye ameenda. Mimi niko na msimamo, hata kama kuna changamoto unapitia, mahali unaenda mimi ninaenda. Na Ruth mama mkwe, sikia, nataka nikuambia kwamba nimeamua, nimemaanisha kufuatana na wewe Naomi, hata kama kijana yako ambaye alikuwa bwana yangu, hata kama alikufa akaniacha, mimi nahisi ndani ya moyo wangu nilipata mama mkwe wa maana, basi siwezi nikamwachilia. Mimi nimekwisha kukata kauli na nimekwisha kumaanisha ya kwamba hata kama ni nini, Haitaweza fanya na wachana na wewe. Come rain and come sun, I want to tell you, my mother-in-law Naomi, I am not leaving you any longer. Niko na wewe na niko na wewe, hata kama tuko na njaa. Wewe ni mjane ndio, hata pia nami ni mjane. Watu wanakaa wanafanana, wote tunaomboleza, lakini mimi nimekwisha kumaanisha ya kwamba hakuna mahali ninaenda. Tunafuatana na wewe hata kama kuna shida, ninafuatana na wewe. Ninahisi ndani ya roho wake Bwana ya kwamba Ruthu kuna vitu alikuwa anaona katika ulimwengu wa roho, vitu ambavyo Naomi alikuwa aoni. Maana Naomi alikuwa na uchungu ya kupoteza mume wake, tena vijana wake wote wameenda. Basi mama ako na ile wanaita double tragedy imepiga yeye mpaka ametoka kwa hali ya neema. Lakini naye Ruth anajua hata kama mama anaomboleza, maisha yangu itabadilika baadaye, lakini number one lazima nimaanishe. Watu wengi wanacheza na uokovu, hawajaokoka kwa kumaanisha, wanaregarega na wanayumbayumba. Changamoto zinaingia, mateso na majaribu inainuka mpaka uone pengine wache uokovu, niende kwa njia za shortcut. Mungu anataka watu wanamaanisha, waliamua kuokoka mpendwa. Mungu anataka watumishi wake, viongozi wa kanisa, washirika na watu ambao walimaanisha kuokoka, walimaanisha kutumikia Bwana, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna majaribu, hata kama kuna mateso. Huyu mtu alimaanisha, nitabeba msalaba, nitafuata Kristo Yesu, na nitakuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. For I know that my destiny it is in the Lord God Almighty. Hakuna uwezo kuniokoa na kuniinua. Hata kama kuna changamoto, nitamfuata Yesu Kristo, nitatangaza Yesu Kristo. Popote unaenda nitaenda, mimi nitakufuata popote ambapo utaenda, maana nilimaanisha, sikujaribu kuokoka, nilimaanisha kuokoka, sikujaribu kutumikia Bwana, nilimaanisha kutumikia Bwana Mungu wangu, sikujaribu tu kuolewa, nilimaanisha kuolewa, nilimaanisha kuoa, nilimaanisha hii ndoa, hii ndiyo ndoa yangu, nitakufia ndani hata kama ni nini mpendwa. Sijajaribu tu kuolewa, nilifanya uamuzi ndani ya moyo wangu. Nilipofika umri ya kuoa na kuolewa, ndipo nikamaanisha kuolewa na ndipo nikamaanisha kuoa. Come rain and come sun, mimi nilifanya uamuzi. Mungu anataka watu wa msimamo, watu ambao walimaanisha na wanamaanisha na wanamaanisha, hata kama nini inatokea. Huyu mtu alimaanisha, ulimaanisha kuwa kiongozi wa kanisa. Kweli wakati mwingine kazi ya Bwana ni ngumu, tunahudumia watu wanatusengenya, tunawahudumia watu ambao wanatudharau, tunatumia watu ambao wananena mapotofu kwetu, lakini nilimaanisha kutumikia Bwana. Ndiposa Paulo akasema kwa Warumi chapter number 8 ya kwamba ni nini ambacho kitatenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni njaa, ni dhiki ama ni nini? Na akasema nimekwisha kujua hakika, wala wenye mamlaka, wala walio chini, wala walio juu, hata kama ni mauti, hakuna kiumbe kingine chochote kitaweza kututenga na upendo wa Mungu Baba kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu anataka watu wamemaanisha. Kama ni kazi nimepata kibarua, nitamaanisha kufanya kazi yangu, maana naamini ya kwamba baada ya kufanya kazi yangu nitapata malipo ya kazi yangu. Mungu anataka watu kama wakina Ruthi ambao hawaongozwi na hali, kile wengine wanaona, yeye anaona tofauti.
Na anasema nimemaanisha nitavumilia mateso yote, maana kuna kitu na target pale mbele. Ndani ya roho wake Bwana anafunuliwa, kuna kitu Jehova atatenda. Ndiposa Warumi chapter number 8 and verse number 18, Paulo akasema ya kwamba ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Ilifanya avumilie. Anapoona mateso anavumilia, maana anamaanisha na anaamini ya kwamba mateso ya wakati wa sasa sio kitu kama kile Bwana atatenda kwa maisha yangu. Ndiposa Ruth akakwamilia Naomi, msichana aliyekuwa ni mtoto mdogo, lakini alienda na Naomi, na wakati walifika kule walienda Yerusalemu. Bible anasema ya kwamba Naomi watu walimkaribisha. Naomi akasema msiniite Naomi, maana nilienda na vitu, nimerejea bila chochote. Lakini kasichana Ruth kako pale. Bible nasema ya kwamba Ruth ndiposa akaambiwa na Naomi aenda atafute chakula. Huko ndiko alikutana mtu mmoja ambaye aliitwa Boazi. Baadaye akazaa naye mtoto. Huyo mtoto Bible imeniambia aliitwa nani jameni? Aliitwa Jese. Jese baba ya Daudi. Hapo ndipo Bible imeniambia ya kwamba tena katika uzao huo, hapo ndipo Yesu ametokea anayetuokoa siku ya leo kutoka kwa msichana mdogo Ruthi aliyesema sitaongozwa na hali hata kama kuna changamoto. Bible nasema ya kwamba Ruthi alizaa kijana Obedi, Obedi akazaa Jese, Jese akazaa Daudi, na hapo ndio kuna uzao wa Yesu Kristo wa Nazareti ambaye siku ya leo anatuokoa. Umejuaje mpendwa kama utavumilia? Kuna kitu Mungu anatoa ndani yako, kitu ambacho sio cha kawaida. Utajuaje mama kama utavumilia? Kwa hiyo ndoa utakuja kuzaa president wa kesho. Ni vile pengine uelewa wapendwa, Mungu anataka watu ambao wanamaanisha, watu ambao wanavumilia hata wakati wa mateso wanavumilia, watu ambao hawakati tamaa. Ndiposa Kristo amesema ndani ya maandiko ya kwamba aliyeshika jembe ili alime aangalie nyuma tena, huyo hanifai. Mungu anataka watu ambao wanakata kauli kwa wokovu. Ninajua changamoto ziko, na hata maandiko imekwisha kunionya na kuniambia ndani ya Zaburi chapter number 34 and verse number 19 ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana wa majeshi anatuokoa nayo yote. Wapendwa, uvumilivu ni tunda la Roho. Wapendwa, maanisha kutumikia Jehova na uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Maana Wakorintho ni wa kwanza chapter number 10 verse 13, Paulo akasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi lisilokuwa la kawaida ya wanadamu, bali Mungu naye ni mwaminifu ambaye hatawacha mjaribiwe kuliko vile ambavyo mnaweza, bali pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mkaweze kustahimili. God does not walk with the quitters, he walks with the winners, and quitters never win and winners never quit. Tunasimama kidete, tunaamini Yesu anaweza hata wakati wa mateso. Nilimaanisha kuokoka hata ndani ya changamoto, nilimaanisha kufanya kazi ya Bwana. Nilikata kauli ndani ya moyo wangu ya kwamba nitamtumikia Bwana wakati unaofaa na usiofaa. Ndiposa kitabu cha Yoshua chapter number 24 and verse number 15, Yoshua alipoangalia akaona watu wanamuacha Bwana wanaingia kwa vitu vingine, aliwaambia mahali imefika, mimi Na nyumba yangu tutamtumikia Bwana hata kama kuna changamoto. Siwezi nikawacha imani yangu hata kama kuna changamoto. Siwezi nikawacha kazi yake Bwana hata kama kuna changamoto. Siwezi nikawacha ndoa yangu hata kama kuna changamoto. I cannot quit and I will never quit, for I know that my God has good plans for me, and whatever I am facing today, tomorrow I see the face of the Lord. There is the power the Lord will release in my life, and Jehovah will allocate me, and He will make for me a way where there seems to be no way. When everybody will leave me, I will remain my God and my Savior and my Creator. He who called me is faithful. He said in the Bible, He will never leave me, neither will He forsake me. In the point of my need, I'll call upon the name of the Lord. In the Bible, Psalms chapter 119, David akasema ya kwamba katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akaniitikia, akaniweka panapo nafasi. Sitawachilia imani, nilimaanisha. Ruth anaambia Naomi, nilimaanisha sitakuacha. Na ili ujue niko serious, sikia mama mkwe, popote utaenda nitaenda, popote utakaa nitakaa, watu wako ni watu wangu. Mama ukikufa nitakufa, Mungu wako ni Mungu wangu. Ako kasichana kadogo jameni, kalionekana kajane, kumbe kamebeba Yesu Kristo, kumbe katazaa Obedi, Obedi azae Jese, Jese azae Daudi, Daudi ambaye Jehova, Bible imeniambia Mungu alipopata Daudi alisema ya kwamba I have found a man after my own heart. Ametoka kwa mama masikini, maana ni mama alivumilia. Wamama pana wacha watoto wako wakihangaika, simama na nyumba yako hata kama kuna changamoto, maanisha uliolewa. Ambia your husband, let me tell you baba nani, I am not going anywhere, I am here to stay. Maana nilimaanisha, brother, hapana toroka ndoa, hapana beba mzigo ya nguo zako. Tell your wife, my wife, when I approached you, I was more than serious. Na ni kifo peke yake kitatutenganisha, maana nilimaanisha. Ambia jirani nimemaanisha, ambia jirani nilimaanisha, ambia jirani nimemaanisha, ambia mwingine nimemaanisha, ambia mwingine nimemaanisha, ambia mwingine nimemaanisha. Hata kama kuna nini, nilimaanisha kuokoka jameni, nilimaanisha kutumikia Bwana, sikujaribu kuwa pasa, nilimaanisha kuwa pasa, maana Jehova aliniita. Hata kama kuna changamoto, tutajitia moyo wapendwa, tutasema kama Wakamba, osavinya, osavinya, jitie nguvu. Ambia jirani yako ndani ya changamoto zako zote, osavinya. Tell your neighbor, osavinya. Ambia mwingine osavinya, ambia mwingine osavinya. Jitie nguvu, tuendelee mbele, maana Nyasaye ni madumu, hawezi akatuacha wapendwa. Bible imeniambia ndani ya Zaburi chapter number 27 and verse number 10, baba na mama wanaweza wakaniacha, lakini ewe Mungu wangu hawezi ukaniacha. Your boyfriend anaweza kuacha, your girlfriend anaweza kuacha, your brother anaweza kukuacha, your sister anaweza kukuacha, your auntie anaweza kukuacha, your friend anaweza kukuacha, your pastor anaweza kukuacha, kiongozi wa mama anaweza kukuacha, kiongozi wa vijana anaweza kukuacha, your reverend anaweza pendwa akakuacha, your bishop anaweza pendwa akakuacha, your governor anaweza.
Akakuacha, yule MP anaweza akakuacha, yule MC anaweza akakuacha. Tuko na mmoja asiyetuacha, tuko na mmoja anayetujali, tuko na mmoja anayetutetea, tuko na mmoja anayetupigania wakati wa mateso. Yeye anatokea kimasomaso, anasema nimeona mwanangu akiniita na amemaanisha. Your husband can leave you, but Jehovah will never leave you. Your wife can leave you, but Jehovah will never leave you. Your children, they can deny you, but Jehovah will never deny you. Ambia jirani yako maanisha. Ambia jirani maanisha. Ambia jirani maanisha. Ambia jirani maanisha. Mwambie mara saba, mara ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba, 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 saba. Mwambie maanisha mambo ya Mungu, maanisha wokovu, maanisha kwa ndoa yako, maanisha kule kazini, maanisha kwa biashara, maanisha kwa mipango yako. Mwambie neighbor maanisha, mwambie maanisha, mwambie maanisha, mwambie jirani, ninajua tuko na changamoto ndio, lakini maanisha how I wish today. Kama kuna mtu hapa wamezozana kwa ndoa yake, angekuwa amekimbia mbio mahali bwana yake yuko sai, na mwambie baba nani, I want to give you a very powerful information ya kwamba nilimaanisha, and I am called by your name and I am going nowhere, katika jina la Yesu Kristo. Na kama hayuko mahali hapa, when you go back in the house, let the man come. Please serve him a good meal. Then at 9:30 p.m. muite kwa jina anapenda na umuulize, do you know why nimekuita kwa hilo jina? Hata kama ataitika, maana amejamu, mwambie ni kwa sababu nilimaanisha kutoka kwetu, nilimaanisha kuolewa kwako, hata kama utarandaranda, mimi nilimaanisha, na ninaamini kwa hii nyumba Mungu ataonekana. Naamini kwa ndoa yangu Mungu ataonekana. Ndiposa maandiko ya Wakorintho ni wa kwanza mstari wa 12, Paulo akasema ya kwamba na mwanamke aliye na mume asiyeamini asimuache mumewe, na mwanamke na mwanaume aliye na mke asiyeamini asimuache mkewe. Maana wajuaje we mama kama utaokoa mume wako? Jameni maanisha, jameni maanisha, jameni maanisha. Tunapigwa ngumi, tunaanguka chini, tunasimama tena, tunaenda kulemewa. Mungu wa Israeli anatushika mikono yetu, maana tumemaanisha. Ambia jirani yako mara tatu, maanisha brother, maanisha sister, maanisha, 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 maanisha. Watu wengi wamekosa kubarikiwa maana hawajamaanisha. Ameingia kwa biashara na hajamaanisha kufanya biashara. Kuna changamoto za biashara, lakini kwa sababu umemaanisha utavumilia yote ili kesho upate kuinuliwa. Angalia anybody in the world ambaye aliinuliwa, mpendwa, kuna mahali alitoka, alikuwa tu chini, lakini akamaanisha. A great men and women of God walimaanisha, a big businessmen walimaanisha, a big politicians walimaanisha. Mfano mzuri wa ajabu is Right Honorable our President William Samoei Ruto, anakuambia aliuza mpaka na kuku, Lakini leo ni president, amepitia changamoto, maana alimaanisha na akasema I cannot quit, maana quitters never win and winners never quit, na akasimama imara. Uliona 2022, 2021, 2019 akifanyiwa madharau, lakini akasema nitaendelea mbele mpaka leo amekaa kwa kiti cha Kenya hii. Is the first civil servant under this government, whether we believe it or not, he is our president. Maana alimaanisha katika jina la Yesu Kristo. Ambia neighbor maanisha, ambia neighbor maanisha, ambia mwingine maanisha, ambia jirani maanisha, mwambie maanisha kwa nyumba yako, maanisha kwa watoto wako, maanisha kwa mke wako, maanisha kwa mume wako, maanisha kwa wokovu, maanisha kwa huduma, mtumikie Bwana. Pigia Baba kelele jameni. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Kuna watu hapa mmepaswa kuwa mmepata promotion, spiritual promotion, lakini kwa sababu ya kutomaanisha, wewe kazini unapigana na watu, unaongea vitu za maana. Jameni, kuanzia leo maanisha, maanisha, maanisha. Hebu geukia jirani yako, muulize neighbor, umaitamani kuhubiri pale mbele? Muulize, umaitamani kuhubiri pale mbele? Mwambie siri ni kumaanisha. Siri ni kumaanisha. Siri ni nini? Siri ni nini? Kuwa pasta sio raha, wapendwa. Na kitabu cha Isaya kimeniambia, it is too small thing for you to be called my servant. Ni kitu kidogo sana wewe kuitwa mtumishi wangu. It's not something you can justify yourself. It's something you need to humble. And when you humble, Jehovah will lift you up and God will bless your life. Wakati umemaanisha. Hata huduma hii kuwa hapa ni kwa sababu kuna watu tumemaanisha. Kama si hivyo haingekuwa. Hata mwingine uko hapo shughulikana na huduma, lakini wengine tumemaanisha. That is why we are here today. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. I wish ungekuja hapa 10 years ago, au ungeshangaa sana, lakini kwa sababu tulimaanisha changamoto zote, tunanenwa mabaya, tunadharauliwa, tunasengenywa, hayo mambo yote inakuja ya kwamba mioyo yetu ikasirike, tuseme kama ni hivi, wacha na ikae. Nasema badala ya kukaa, nasema nitasimama nifanye kazi yake Bwana. And for one thing I know is this, my fellow believers, kuna watu wanakupiga vita, lakini neema uko nayo hawana. Kuna watu wanakusengenya, lakini kibali uko nacho hawana. Kuna watu wanakudharau, lakini neema uko nayo hawana. Please, I beg you today, I urge you in the view of God's mercy that you fix your eyes to Christ Jesus, the author and the finisher of your faith. He who called you, he is faithful. Wapendwa, unapigwa ngumi, unasimama bado. Ambia jirani yako, nimemaanisha kutumikia Mungu, nimemaanisha kutoa sadaka zangu, nimemaanisha kusimama kwa huduma, nimemaanisha kuwa kiongozi wa kanisa, nimemaanisha kukesha, nimemaanisha kufunga, nimemaanisha kukesha, nimemaanisha uinjilisti, nimemaanisha maombi, nimemaanisha kuamka mapema kwenda madhabahuni, nimemaanisha katika jina la Yesu Kristo. And after all that is done, now expect a reward. That reward comes from the Lord God Almighty. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Mhubiri nasema ya kwamba pesa inapatikana after solving someone's problem. So pesa inakuja kwa maisha yako, maana umemaanisha kutumikia Bwana Mungu wako, umemaanisha kujitesa na kujitolea. Hata sisi tunapenda kukesha na kuomba, wapendwa. Hatupendi kufunga, lakini wapendwa, kwa sababu ya huduma tunaweza kaa hapa hata one week, hatukuli, hatukunywi, hatuogi, hatulali, tumewacha wake zetu kule, tumewacha watoto wetu kule, tunakuja kujitesa wapendwa. Alafu baada ya kujitesa one full week, Somebody that cannot do that. Jameni, akuje tu aniletee kisirani. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio watu Yesu alikuwa anaambia Petro, Petro, shetani wewe, rudi nyuma yangu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia jirani yako, maanisha. Mambo ya Mungu maanisha. Maanisha. Imani maanisha. Maombi maanisha. Uokovu maanisha. Kwa ndoa yako maanisha. Ameni. Wamama, go serve your husband. Hudumia huyo mtu mpaka asikie I'm served by my wife. Men, love your wives. Be there. Maanisha hata kama kuna changamoto. Don't allow anything to separate you. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ulimaanisha. Nimekwambia mambo ya Ruthi na Naomi. Ruth akasema sikuachi, na baadaye siuangalie ndani ya Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Ruth akazaa nani? Obedi. Obedi akazaa nani? Jese. Jese baba ya nani? Daudi. Daudi akachomoa nani? Kristo Yesu. Katika hiyo jamii Yesu ametokea hapo kwa kamama kale kadogo, na leo Yesu anasikika hata kuliko Ruth mwenyewe. Kuna watu utasikika, watoto wako watasikika zaidi, maana ulisimama na wao na ukamaanisha kusimama na wao. Kuna mambo itatendeka maana umemaanisha. I wish nilikuwa mimi ni wewe, ningesema kuanzia leo mambo ya kucheza na mambo ya Mungu nimekataa. Hii mchezo nimekataa, hata kama ni nini, nitaingianga kesha, nitamtumikia Mungu wangu na chochote ananipatia nitamtolea sadaka zangu. So uangalie ndani ya kitabu cha Genesis. Hallelujah church. Genesis, usome ndani ya maandiko vile ambavyo Yakobo alimaanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Anatembea kwa mguu, ikafika jioni akalala. Jameni, akalala na kulikuwa na jiwe akaekelea kichwa na akalala. Na Bible nasema hapo ndipo akaota ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine kuna mambo mnapitia ndani, Mungu anataka utulie ili apate kuongea pamoja na wewe. Mungu anataka utulie na moyo wako imwamini na useme, Baba, maisha yangu naiweka mikononi mwako, nimekata kauli kufuata wewe na niko tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na Baba, ninaomba niongeze imani, nipatie utu wema, nipatie uvumilivu, nipatie upendo, nipe moyo wa rehema, nipe moyo wa fadhili, niendelee mbele. Utakapotulia wapendwa, utaona ngazi imetoka mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Sasa Mungu anaongea na Yakobo, amuonyeshe ya kwamba niko pamoja na wewe. Bwana akaongea na Yakobo na akamwambia kwamba mimi niko pamoja na wewe, na akamfunulia kila kitu. Na Bible inaniambia Yakobo alipoamka alisema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka Mungu yuko mahali hapa, wala mimi sikujua, na hili ni lango la mbinguni. Na ndipo akaweka nadhiri zake, akasema, Bwana ukiniongoza kwa njia ambayo nitaiendea, unipe chakula nile, unipe mavazi na maji ninywe, na niende na nirudi kwa nyumba ya babangu kwa amani. Chochote ambacho utanipatia nitakutolea sehemu ya 10. Hiyo ndiyo siku ambayo Jacob alipoongea hivyo, Bwana akaenda pamoja na yeye, na baadaye akatimiza nadhiri zake. Today we can read this man Jacob in the Bible, mtu ambaye aliinuliwa. Nataka nikwambie mchana tu wa leo, Mungu anafanya kazi na watu ambao wanamaanisha. Hata kama uko pale nje unanisikia, pengine uko na kakibanda kaonekana kadogo, wacha kuangalia udogo ya kiwaya ya kibanda, anza kuangalia ufunuo Bwana atakupatia. Pengine wewe uko hapo na store na ujui, pengine uko hapo na supermarket na ujui. Wacha kuongozwa na hali wapendwa, jitolee kwa Bwana Mungu wako kwa sala zote na maombi. Mukikesha kwa hilo jambo, Bible imeniambia kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari wake wa 18, Paulo akasema kwa sala zote na maombi.
Mkiomba katika roho na kesha kwa hilo jambo, na mniombee pia na mimi, Mungu naye ataonekana. Maanisha, maanisha kuanzia leo, maanisha kutumikia Jehova, maanisha kwa nyumba yako, maanisha kwa kazi yako, maanisha mpaka ijulikane huyu mama, huyu ndugu amemaanisha. Si mtu aende kwa magoti jameni, mahali aliko na apige magoti mbele.